Tonsa, mimi na wewe ni marafiki wa muda mrefu na tunajuana vilivyo. Sasa kwenye hali kama hii ya taharuki lazima ustuke kidogo, eh? Lakini nikueleze bayana kwamba mimi sina nia mbaya na mdogo wako Jeni, na nia nzuri tu, wala sipo kwa ajili ya kumchezea, kumuumiza kama alivyomuumiza yule mpumbavu ambaye amekwenda kutembea na mke wangu. Mimi dhamira yangu ni nzuri, nataka niwe na Jeni katika maisha yanayotambulika kabisa. Ikiwezekana nifunge naye pingu za maisha, nimuoe awe mke wangu.
Ni kweli kabisa kaka, kama anavyosema mjumbe. Mimi maamuzi ya kuwa naye nimeyafanya kwa moyo wangu wote. Sijashawishiwa wala kulazimishwa na mtu mwingine yoyote. Nimeridhia kuwa naye.
Lakini sasa yani mimi mbona sijawahi kuona mkiwa na ukaribu wowote ule? Yaani inakuwaje ghafla tu yani tintara kama chafya kama hivi?
Mjumbe alinipenda muda mrefu, lakini mimi nilikuwa namkatalia kwa sababu ya Beda. Ila baada ya Beda kunisaliti na kuniumiza, sijaona sababu yoyote ya kuendelea kumkataa mwanaume ambaye ananipenda.
Na kama utakuwa na wasiwasi wowote Tonsa, mimi nikuhakikishie kwamba huyu ataishi katika maisha mazuri ambayo hajawahi kufikiria. Na sio yeye tu kwamba ataishi hayo maisha, hata wewe. Nafikiri unanijua vizuri wewe mwenyewe. Utaishi vile ambavyo nataka sasa uishi. Shemeji yangu mwenyewe. Kukubali.
Ah, sawa. Kwa kuwa nyinyi mnasema mmependana wenyewe mmeliziana, haina noma, mimi sina kipingamizi hapo.
Asante sana kakaangu. Unajua pamoja na mambo yote ambayo tumeyapitia, lakini wewe umesimama na kuwa nguzo imara kwangu. Sasa hivi nina uwezo wa kusimama popote na kuipaza sauti yangu, kuwaambia watu mazuri yako. Na hii yote najivunia kwa sababu na uhakika lolote baya likinipata utakuja kunisaidia.
Huyu kaka yako umuone hivi hivi. Huyu ni simba wa vita. Mimi myself and I namuamini huyu. Hakuna kijana wangu ambaye namuamini kama huyu. Huyu ni kama Daudi. Dondosha Goliati ba ba ba. Strong sana gentleman woman. Hana shida. Super, super woman. Yaani mwanaume fulani shupavu huyu bwana, mkubali sana.
Basi mimi nashukuru sana mjumbe, naomba niwaache.
Eh? Mwaka hajafurahia.
Kaka, kabla hujaondoka naomba tuongee kidogo.
Na baridi.
Ongeeni tu shemeji. Eh? Tosa. Ado ado mambo ya itifaki yazingatie. Naweza mkazungumza. Protocol baba. Haya mke wangu. Alikuwa kukubali kwamba sasa hivi tayari mimi ni shemeji yake. Sasa akitaka kufanya mambo mengine anaharibu mfumo mzima.
Jeni, hivi kwa nini unafanya maamuzi bila kunishirikisha na mimi ndo kaka yako?
Ungenisikiliza mimi kwanza. Mimi si ndo nimekuita hapa tuongee.
Hiyo sio sababu Jeni. Ina maana haujaona mwanaume yoyote wa kuwa naye tofauti na mjumbe?
Wengine hawajanitaka kaka. Yeye peke yake ndo alinifuata akaniambia kuwa ananipenda.
Oya we, usichukulie mambo kirahisi kama hivyo. Hivi unamjua vizuri mjumbe?
Ana nini kwani?
Mbona yupo romantic tu?
Yuko romantic eh? Nisikilize Jeni. Yule mjumbe unayemuona pale, ile ni rangi yake ya nje tu. Sio mwanaume ambaye una uwezo wa kumpelekesha kama ulivyokuwa unampelekesha yule bwana wako Beda. Mjumbe ni katili Jenifa. Mjumbe ana roho mbaya. Hiyo nakwambia kwa sababu ni mdogo wangu na nakupenda.
Sasa kaka, wewe unahisi ukatili wake mimi unanihusu nini? Ama ukatili wake mimi utanisaidia nini? Afu sikia, kilichofanya nikuite hapa ni kuhusu wale vichaa wawili.
Wale hawana pa kukimbilia. Maisha yapo kwenye mikono yetu kwa sasa.
Sasa hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nataka sasa kukisikia kutoka kwako. Afu sikia, wewe hata usijali. Mjumbe na ukatili wake wote hapa kwangu amefika. Si unajua mapenzi hayana jambazi eh? Mtu na ukatili wake anatoka huko alipotoka, akifika kwa bebi wake anadekezwa na anatulizwa. Kuwa na amani kaka.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha kwa siri. Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha, yani kwa siri. Siri yetu, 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 siri yetu. Yeah.
Sofia, nimeamua kukulisha kwa sababu na mimi nahitaji kula.
Naomba usinifanyie hivyo tafadhali.
Maona sasa ulivyokuwa mbinafsi. Yaani chakula changu mimi umekula tena kwa kufakamia, alafu wewe chakula chako utakigelewe.
Yaani kuna sababu gani za wewe kuniacha mimi mpaka sasa hivi? Si bora tu basi uniue nijue moja, yani nijue nimekufa kuliko mateso ambayo anaendelea kunifanyia.
Kama ungekuwa unahitaji kufa, wala usingekula chakula changu. Lakini kwa sababu unahitaji kuishi, ndio maana umekula tena kwa kufakamia. Sasa kwa kuwa na mimi nahitaji kuishi kama wewe, na mimi nahitaji nile tena kwa kufakamia kama ulivyofakamia wewe.
Mimi siko tayari, tafadhali naomba uniache.
Sasa mimi nipo tayari na siwezi kukuacha.
Ama kweli ndege mjanja ananasa kwenye tundu bovu.
Jeni, hebu zinduka kutoka usingizini. Kwa nini unashindwa kutumia akili yako vizuri? Au sisi tunavyoteseka hapa unafurahi?
Wewe ambao umetumia akili yako miaka yote mpaka leo, imekusaidia nini?
Beda, hebu mwambie ukweli wote, haina haja tena ya kumficha kitu chochote.
Wewe unahisi ni ukweli gani ambao mimi sijui kuhusu nyie wawili?
Umeona sasa? Sidhani kama anaweza akatuelewa na kutuamini kwa sasa hivi.
Hiyo sasa, hiyo ni juu yake yeye. Ila utakuwa umekizungumza kile ambacho unachotakiwa wewe kukisema.
Mbona kama mnanichanganya nyie? Mnataka kuniambia nini?
Kuna ukweli usioujua
Ukweli kuhusu nini?
kuhusu mjumbe.
Mjumbe?
Beda, mbona unazunguka sana mshikaji wangu? Wewe mwambie tu ukweli kuwa mjumbe ndo aliyembaka wala sio mimi kama anavyodhani yeye.
Unasema nini Pandu? Kwamba mjumbe?
Ndiye aliyekubaka siku ile na akaamua kumsingizia Pandu.
Mimi nilirudi pale nikamkuta mjumbe anamalizia kufunga suruali yake. Nilipopeleka macho yangu kitandani nikakuona umepoteza fahamu, umezimia, huna chochote unachokielewa. Kuangalia chini nikaona nguo zako, nikagundua kuwa mjumbe alikuingilia wewe pasipokuwa na ridhaa yako wewe maishani mwako.
Na kwa vile mjumbe hakutaka ukweli ujulikane, akaamua kumbana Pandu anyamaze na akubali kubeba maovu yake.
Na tena hapo ndo akaamua kunituma mimi nije nikuvalishe nguo zako ili hata utakapopata fahamu usije ukahisi kuwa umefanywa kitu chochote kibaya. Kwa hiyo mimi muda naenda ndani mule nikawa nishachelewa, nikakuta wewe tayari ushazinduka.
Jeni, mjumbe ni mtu katili sana na kuna mengi usiyojua kuhusu yeye.
Siri yetu, siri yetu,
Mimi labda Jeni nikazie kitu kimoja. Ukitusaidia sisi kutoka hapa, mimi nitakwambia kila kitu kuhusiana na ule mwanamke uliyemkuta ndani pale ukahisi labda ni ana mahusiano na Beda.
siri yetu.
Yaani unajua Jeni, mimi kikweli sijawahi kukusaliti hata siku moja. Kwa sababu mimi na wewe tumetoka mbali sana. Yaani sidhani kama inaweza kafikia hatua ukavunjika moyo kiasi hicho mpaka unaamua kufanya hayo yote. Yaliyotokea ni majaribu tu, yaliyokuja na nguvu kubwa ya kuharibu mapenzi yetu.
Haiwezekani. Haiwezekani kama Sterlingi wa Kihindi, Amjad Khan, Salman Khan, Shah Rukh Khan, Sefol Khan, Juma Khan. Juma Khan hapana. Yaani wananifanya mimi mjinga kama za mwamwa. Wanachezea trick. Eh? Wakati mimi mjanja nimezaliwa Ocean Road, naijua da bodi kwa bodi. Haiwezi ukanifanya mimi kama unanichimba mgodi, na vitu vingine siwezi kumwachia godi na vifanya mwenyewe. Inaita. Halo. Sikia sasa. Naomba tuonane mara moja. Sasa hivi.
Inanipa maumivu ya binadamu na maana wamejawa na tamaa.
Unaloliweza mwanadamu usimwachie Mungu.
Nini shida kiongozi wangu? Mbona kama upo sawa?
Nipo hapa. Unajua Tonsa, mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu na nimeshakula chumvi nyingi. Vitu vingi sana vinavyoendelea huwa navingamua haraka sana. Sasa kuna jambo la kijinga limetokea na mtu wangu wa karibu ambaye anaweza kunisaidia kwa upendo na kwa uhakika ni wewe. Ndani kwangu hati zangu mbili za nyumba zionekani.
Hazionekani kivipi yani? Au umesahau sehemu ulipoziweka?
Nimepekua kila sehemu. Nimeinua vitanda, nimetoa masofa, nimeenda hadi zile sehemu ambazo najua siwezi kuficha kitu chochote. Hata pesa yangu ya akiba ya baadaye siwezi kuficha hiyo sehemu. Nimechungulia mpaka kwenye dindwi la choo, sikufanikiwa kuona hati zangu. Hata yule fisadi wangu, mke wangu, hizo sehemu ambazo nimeficha hawezi kugundua.
Sasa kama ni hivyo zitakuwa wapi? Umetafuta vizuri lakini
Humo ndani napopajua mimi hakuna. Nimetoa mpaka vitasa vya taa, nimetoa mpaka friji, kila kitu nimepekua. Nakwambia hakuna hati, mpaka nazipigia simu hazipokei, hakuna.
sasa tutaanzia wapi kuzitafuta wakati mke wako tayari ameshafariki?
Ni jambo dogo sana. Unajua mke wangu kabla hajafariki tayari alikuwa ashajenga ushirikiano na wale mafisadi. Kwa hiyo kuna jambo ambalo wanajuana wao kwa hiyo kuna kamchezo wanacheza kwa ajili ya kuniumiza mimi. Na kutuma, nenda akawabane wale vizuri, hakikisha unashika sehemu sahihi ya binadamu mpaka anaumia. Kitu chochote ambacho amekifanya siri anakisema. Bana takolodani mkabe talo, hakikisha kwamba anashindwa kupumua, anasema ukweli. Na kama ukishindwa utakuja kumalizana nao mwenyewe.
Hilo limeisha. Tafanya hivyo kiongozi wangu.
Nenda. Yaani nataka ijulikane kwamba binadamu akifariki kwenye nchi hii anakwenda kuzaliwa nchi nyingine. Sasa mimi ni yule ambaye nilifariki Marekani baada ya kupigwa risasi ya jini Predator kwenye gogo, wakati natoka nimenyoa pale, nikapigwa hapa nikafunuliwa ubongo, na roho mbaya zangu nimekuja kuzaliwa Tanzania. Ndo nalipiza sasa kisasi changu, mtajuta. Kisasi cha Predator na kileta bongo.
Mjumbe ana mabara, anaumiza watu wengi, watu wanakosa raha.
Predator. Eti Predator. Mafundi samanini, naomba fungasheni kila kilicho chenu hapa, ondokeni, alafu nitakuja kuwaita kipindi ambacho nataka mimi. Simamisheni ujenzi. Okay. Hakuna maswali, limeisha hilo. Kichwa changu cha moto kibandika maharage yanaiva.
Mmenificha mambo mengi mazito, mkaniacha nipige kelele kama mlevi. Mmekubali nilie machozi ya uongo, mmekubali niteseke na kuumia.
Unajua Jeni, wewe hukuweza kutupa muda kwa sababu moyo wako tayari ulikuwa ushalipuka. Yaani ni kama vile moto umeona petroli. Na hasira zako hazikuweza kushuka kabisa kwa sababu tayari akili yako ilikuwa ishatawaliwa na mapenzi. Roho ya chuki na visasi ilikuwa imeshatawala na kujijenga juu yetu. Wewe unadhani ingekuwa ni rahisi kutuelewa?
Ningejuaje mambo yote hayo? Ningejuaje kama Sofia ni mwanamke ambaye alikuja kwenu na kutaka msaada? Ningejuaje kama amenusurika kifo? Ningefahamu vipi kwa kumwangalia tu Sofia kama amelala kwenye kitanda cha mpenzi wangu?
Mimi labda nikazie hapo aliposema Beda shemeji yangu Jeni, unajua wakati ulikuwa hujafika. Sasa huu ni wakati wa wewe kujua kila kitu kwako.
Lakini nilipoteza muda mwingi sana hapo katikati.
Ehe, wamezungumza nini wapumbavu hapo? Tonsa, sasa naongea na wewe, mbona upo kimya? Wameongea chochote hawa wajinga hapo?
Nimewakumbatia maadui na nikifikiri kwamba ni marafiki. Kwani Beda, wewe ulikuwa uniamini mimi? Ulihisi kama ukiniambia ukweli wote huu nitaweka mambo yote hadharani?
Sidhani kama ingekuwa ni rahisi kukuamini kiasi hicho. Binafsi mimi niliogopa Jeni. Kwa sababu hata kaka yako pia alihusishwa kwenye hii issue. Niliona kabisa nikikueleza ukweli huwezi ukawa upande wetu, utakuwa upande wake tu.
Labda na mimi nikazie hapo hapo anaposema Beda shemeji yangu Jeni. Unajua yule Tonsa ni kakako damu moja. Alafu anasemaga damu nzito Ehe, sisi tuliona tukikwambia wewe ukweli wote kuhusiana na ndugu yako, unaweza ukatugeuka sisi ukawa upande mmoja na ndugu yako.
kuliko maji.
Ila kwa vile umeshaonesha moyo huko upande wetu, sisi tuko lazi kukwambia kila kitu, ila ninachoomba mimi moyoni mwangu na kwa ndugu yangu hapa, sisi tunaomba tusamee sana kwa hilo.
Unaweza ukaifanya kwa siri, siri ni ya watu wawili, watatu sio siri, sio siri, oh siri.
Wametoroka kamanda.
Wametoroka?
Siri yetu, siri yetu.
Tangazo: mimi Martin White Rusinga almaarufu Tinwhite pamoja na kampuni ya White Films, chaneli yetu ya White Films YouTube, tumetoa idhini dhamana kwa watu wa Umoja Movies Company kusimamia kazi zetu zote huko mtaani na library zote za Tanzania, sio kwa ubaya, kwa ajili ya maendeleo ya kazi zetu. Asanteni sana.